Haya, mwamuzi kutoka Tanga Tatu Malogo akianzisha kabumbu hiyo kwa dakika hizi 45 za awali katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Ni Dodoma Jiji FC dhidi ya KMC. Inawekwa shuti habari, mpira anakwenda nje kule off target mapema sana. Na kutangazia mtanange huu Eid Salim Kidedea ulama mwenzangu ambaye niko na hapa Nurdin Suleiman, pembeni George, mpira mrefu sana kwa Dickson Ambundo, anaweka cross nzuri sana katika lango la KMC, anakwenda kuchezwa kwenda kutolewa nje ule na
Utulivu wa hali ya juu. Bwana Makata coach anajua kabisa kwamba kikosi chake na alama 39 tu.
Ambundo katika mipango, lakini hata hivyo mwamuzi anasema nje 18 alikwenda kuchezewa ndivyo sivyo. Hiyo hapo
Alikwenda Masud
mwamuzi anaambia haya, twende. Hamisi Mcha anaiweka ndani, anakwenda kuparazwa mpira anakwenda nje, kona.
kati ya magoli 27 ambayo wanayo Dodoma Jiji.
Haya, kona inakuwa ni kubwa sana katika lango la KMC. Kona ilikuwa ndefu sana. Hey.
Bukondo, kocha msaidizi wa KMC,
Ambundo tunakwenda kuosha pale pale.
mpira mingi ni ya chini.
Haya, kona ya Jamal Mtegeta inakuwa ndani, pia kichwa kile kinakwenda nje cha Anwar Jabir. Ilikuwa ni fursa kwa Dodoma Jiji,
Pigwa kona moja ya maana na Jamal Sudi Mtegeta. Hesabu za Anwar Jabil Muhajiri zilikuwa zimekaa sawa.
akiwa anajisikilizia na akiwa na hamaki kweli kweli. Andrew Vincent kuelekezwa KMC. Salmini Rohoza alikwenda kunyanyua sana mguu wake ule, na mwamuzi asema ni foul. Andrew Vincent Chikupe
Alichokifanya ni kulipiza tukio ambalo limetokea, na lazima upewe kadi, hakuna namna, hakuna namna. Mwanadada imara kabisa tatu anatoa kadi ya kwanza ya njano. Kwa nini aliamua kufanya hivi? Haikuwa na sababu ya aina yoyote kwa
ndoka Abubakar Ngalema. Hiyo mwamuzi asema ni foul. Andrew Vincent
ambaye anaweza pia kwa uzoefu wake akamtafutia kadi ya njano ya pili. Kwa hiyo inabidi ajichunge sana.
Abubakar Ngalema chapigwa mtu cheka kisigino maridadi sana, inaingizwa ndani kama Juma K Juma cheza vizuri sana nahodha, endekwa tena cross ya juu ndani, kamata mlinda mlango Aaron Kalambo.
Waganguzi kuwaje kumganga,
Johnson Mkoko
wamesimama mkongwe huyo. Shabiki nao wanaendelea kunogesha nogesha, ndo kazi yao hiyo. Dickson Isaac Ambundo huyo kionyesha onyesha zile damu.
Anwar Jabir inanyanyuliwa tena katika lango la KMC, hakuna mchezaji wote wa Dodoma. Bakari Ngalema, Ambundo, Dickson Isaac unapita ile sasa, nafasi kwa Dodoma. Dickson Isaac Ambundo, Ambundo mpira anakwenda nje, alishatoka katika nafasi nzuri tatu.
Alikuwa anaingia akataka kulazimisha mwenyewe, tena akapiga kwa mguu wa kushoto ambao haukuwa mzuri sana katika kufunga. Kama angepiga kwa mguu wa kulia, manake alikuwa ni vizuri zaidi kucurve ule mpira.
Tafuna sana kila sana zabibu unakuwa na physical. Haya, nafasi kwa Dodoma. Cleophas Kandala kichwa chake kinakwenda nje,
Ulipigwa mpira na Mcha Hamis akajitwisha, lakini hakuwa na malengo ya nini anakifanya. Kitu cha kufurahisha kwa kwake Cleophas Anthony Mkandala amefunga magoli matatu. Katika hayo matatu mawili wamefunga Simba.
jaribu kuweka vipasi na control, mpira anakataliwa. Mwamuzi anasema hakuna foul, hiyo ni fair challenge. Johnson Mkoko benchi la KMC chopiga mwenyewe mpira kule juu, 1-2 wanapeana tu Dodoma. Jamal Sudi Mtegeta, Jamal anaweka cross ndani, anakwenda kucheza, anaondoshwa na Andrew Vincent Chikupe. Mcha Hamis Sheka kona ndani, imefika vizuri, kamata Juma K Juma mbele ya George Amani Wawa,
Justin Omar Bilali anaanzisha ngoma.
kama kupiga mrefu anakwenda kujichanganya wenyewe, lakini hata hivyo mwamuzi huyo msaidizi nambari 1 kutoka hiyo hapo. Ukiangalia ni mpira mrefu ambao ulipigwa kuashiria tayari walishajenga kibanda Dodoma. Ondoka naye Emmanuel Mvuya kule kashaichota pembeni, sasa wanafanya nini? Anaambiwa nenda shughulika, toka shuti hapa, mpira kwenda nje. Mateo Anton
Alipenyezewa mpira ambao vijana wa Dodoma walihisi kama ameotea hivi. Mwamuzi akasema twende, akaachia mkwaju ambao Aaron Ali Kalambo alibaki anaona tu.
Mwaikenda Emmanuel Mvuyekure kashaitambaliza kule mbele sasa, mpira wa juu kwa Paul Peter. Ni mashabiki
Anton Mavunde, mbunge wa Dodoma.
wakiwa wanafuatilia kwa ukaribu nini ambacho kinaendelea katika pitch. Kenny Israel Patrick Mwenda. Mwenda anajaribu kusogea nao sasa, kashaiweka ndani nzuri sana lakini unakuwa mrefu, anauwahi tena Kenny Almwambungu, safirisha ile kwa Paul Peter. Paul bila shaka ataiweka tu pembeni. Kaiacha mwenye anajaribu shuti ambalo mpira unakwenda nje. Manuel Mvuyekure seti mzuri sana lakini mpira unakuwa mrefu kwa Aaron Kalambo, anauweka kwenye himaya. Toka, lakini akaambiwa hapana, huwezi kwenda kirahisi namna hiyo. Kana kuchezwa na Emmanuel Mvuyekure, foul ile. Haya, mipango tena mingine ya Dodoma Jiji. Ambundo, Ambundo! Huyo anaitwa Dickson Isaac Ambundo. Dakika za mwisho kipindi cha kwanza anakwenda kuwatanguliza Dodoma. Ile unaweza kusema ni docha ambayo amepiga akiwa karibu tu na lango la KMC. Dickson Isaac Ambundo hiyo hapo,
Iliwekwa pasi moja pembeni kwake Mcha Hamis, akalazimisha ndani, akazima uzuri tu kamgonga, lakini bado ikawa kwenye himaya yake. Dickson Isaac Ambundo anapasia na inakuwa goli lake la 4 katika msimu huu, huku pia ikiwa ni assist ya pili kwake Hamisi Mcha Hamis, la kwanza kwa Dodoma Jiji. Juma Kaseja anaonekana kuna vitu analalama.
akiwa anazungumza na mwamuzi msaidizi nambari 1 Sande Komba.
Angalia mpira ambao ulianza, unaweza ukasema kulikuwa kuna wingi wa wachezaji wa anasema tafsiri ya kwake anaamini kwamba ilikuwa ni offside. Angalia mpira ambao unaokwenda, wakati anauzima Dickson Isaac Ambundo anaamini kwamba alipotezwa malengo na Jamal Sudi Mtegeta. Kwa anaamini kwa eneo ambalo alikuwepo na kitendo alichofanyiwa, manake
Nam mwamuzi Tatu Malogo kutoka Tanga akiashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza zikimalizika. Ulikuwa nami Ulama Salum Kiredea, mwenzangu Nurdin Sulemani kwa dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza. Dodoma Jiji FC wakitangulia kwa bao 1, KMC 0. Tarejea kipindi cha pili. Haya. Nam, dakika 45 za kipindi cha pili ndio hizo katika dimba la Jamhuri Dodoma. Lusajo Mwaikenda, bado Dodoma Jiji wakiwa na bao 1, KMC wanasubiri. Israel Patrick Mwenda, Bala Masudi, mimi ni Ulama Eid Salum, mwenzangu Nurdin Suleiman. Waleteni shughuli nzima ya kipindi cha pili. Pia shapigwa mpira mrefu ndani, akamata mlinda mlango Aaron Kalambo. Shika shika kuna haya. Bin Bati ndio hiyo. Na mashabiki wa Dodoma Jiji. Haya tena nafasi pengine kwa Dodoma. Wanaondoka na Dickson Isaac Ambundo akaiweka vizuri kwa Hilaj kwenda nje.
ilipenyezwa moja na Hamisi Mcha, ukamkuta katika eneo zuri na kasi yake ilimsaidia pia Dickson Isaac Ambundo.
Miongoni mwa nafasi nzuri sana ilikuwa kwa Dodoma. Haya, mpira mrefu tena na control, lakini Hamed Kani Almwambungu Veye kure nzuri sana lakini inakataliwa bado. Emmanuel Veye kure cheza na Israel Patrick Mwenda. Veye kure jaribio lake, mpira unakwenda nje, goal kick. Johnson Koko kana baridi sasa ya Dodoma Nurdin.
Jioni
Haya, nafasi tena nyingine kwenda kucheza cheza pale, kwenda kuondosha Juma K Juma kwa utulivu, na Israel Patrick Mwenda anakataliwa na mpira unatolewa nje. Ulirushwa na Israel Patrick Mwenda akaenda kucheza ndivyo sivyo. Mateo Anton, Israel Patrick Mwenda kashaweka ndani mpira mzuri sana katika lango la Dodoma Jiji, mpira unakwenda nje. Mwenda anaijaza ndani tena katika lango la Dodoma. Mwamuzi anasema kashainyanyua katika lango la Dodoma, kamata mlinda mlango Aaron Kalambo. Cliff Buyoya
na amefanyika mabadiliko,
Ambundo, pasi yake inachukuliwa na Emmanuel Mvuyekure, kaisusa kidogo tu, nafasi nzuri sana pengine kwa KMC, lakini mwamuzi anasema hapana.
alikutana na mpira ambao unazagaa zagaa tu hivi.
Safe.
Cleophas Anthony Mkandala naye anakwenda nje, huyo hapo akanaugulia maumivu. Abubakar Ngalema,
Abubakar Ngalema, hiyo ndio aliyokutana nayo Abubakar Ngalema. Shaka alikwenda kudondoka vibaya.
Ahmed Ali Samata, Kevin Kijiri.
Akipita sehemu kadha. Mcha Hamis piga shuti mbali, Mcha Hamis, mpira unakwenda nje.
Jaribio zuri tu, angalia namna ambavyo alipiga hesabu zake, akavusha ukuta.
Watu wa huduma ya kwanza kwenda kumwangalia Endo Vincent.
Hili ndilo goli ambalo lilifungwa kipindi cha kwanza. Mwangalia Abubakar Ngalema alivyoianza, akaweka pembeni kwake Hamisi Mcha ambaye alilazimisha ndani kwake Dickson.
Miliki sasa Emmanuel Mvuyekure kisha otea
Alikuwa sahihi kabisa, wakati mpira unaachiwa kutoka kwenye mguu pale na analivutavuta mikononi. Mashabiki yao wakiwemo vijana wadogo ambao wanaanza kupandikizwa pandikizwa.
kocha wa Dodoma. Shafinya mtu mzuri sana, ameingia Yusuf Ndikumana. Yusuf Ndikumana shapenyeza nzuri sana katika lango la Dodoma Jiji. Cheza vizuri sana Justin Bilari kwa utulivu wa hali ya juu sana, anakwenda kuiondosha ile ngoma.
Alikutana daruga lile Dhahir bin Shahir.
Justin Bilari hehe, katoa boko. Justin Bilari nafasi tena kwa KMC. Ilikuwa hatari sana, alikwenda kucheza vizuri sana Steven Mganga. Ilikuwa ni mtihani kwa Aaron Kalambo.
Nzuri sana kwa KMC baada ya makosa ambayo alifanya Justin Omar Bilali. Cliff Buyoya akawa bado naye anajizungusha zungusha tu. Steven Sylvester Mganga akaja kuondoa
Na hii ni kona. Haya, Mwenda kakana nafasi kwa KMC wakwenda kuondosha Saif Karie. Narudisha tena kama ulivyokuja Ali Ramadhan Oviedo. KMC katika mipango kweli kweli, nafasi tena wanaondoshwa. Mpira mrefu sana umefika kwa Aaron, nafasi ile 50-50, lakini akamata mlinda mlango Aaron Kalambo. Anakataliwa, lakini bado umiliki kwa KMC. Sasa Kevin Kijiri piga zile baskeli kwa Jamal Mtegeta, cross ndani, mpira unatolewa nje. Nahodha Mbwana Hamis ama Kino Boys. Ali Ramadhan cheza ile kwa tiktaka fulani, mpira unaondoshwa kwenye hatari, anaweka kwenye miliki Abdallah Masud. Saif Karie 1-2 nzuri sana kwa Dickson Ambundo. Hii sasa balaa lingine, Ambundo, mwamuzi anasema ni foul. Tatu Malongo na kadi ya njano. KMC hawajaridhika.
na Ambundo kwamba imekuwaje, kadi ya njano.
Moto uliuanzisha huo Saif Karie, ikawa 1 against 1 na Kevin Kijiri. Tofauti na vile anavyojulikana Dickson Ambundo, ilikuwa ni hatari tena nyingine kwa KMC. Ambundo nyuma ya mpira, Dickson Isaac Ambundo cheza Juma Kaseja, ulidunda ule mpira ukapoteza maboya Juma K Juma.
Uliwekwa mpira mmoja ukadunda. Moja ya faida ya mipira hii ya kudunda kwa sasa
Mcha anaweka kona ndani, Yusuf anakwenda kuondosha. Saif Karie katika umiliki tena Dodoma, lakini anapotea. Kevin Kijiri shapoteza ngoma, lakini Dodoma pia wanautoa nje. Paul Peter jaribu shuti, mtoto anakwenda kwa Aaron Kalambo.
kwa KMC aliutuliza Emmanuel Mvuyekure ukamshinda, anatolewa.
Ni kadi ya njano ya Dickson Isaac Ambundo.
Ameongeza kiungo katikati kocha Makata,
Nyuma ya mpira Ali Ramazan Oviedo anakamata mlinda mlango Aaron Kalambo. Mvuyekure Emmanuel Kenny Ali chamisha upande umefika ule, lakini unakuwa mrefu sana.
ni offside.
Hiyo hapo
Wakati mpira unatoka kumtafuta Cliff Buyoya.
Kwenda kucheza ile
Aliingia kama si
logo huku Dodoma Jiji wakiwa tayari wana bao moja, bao la Dickson Isaac Ambundo kwenda kuweka kadi ya njano imekwenda, ndio kadi ya njano ya Salmini Hoza. Iko chini mchezaji huyu wa Dodoma.
Justin Omari Bilali yule.
Hiyo hapo alikwenda kugongana. Mashabiki ndio hao tena na wao wakiwa wanacheza ile, wanazipiga kweli kweli. Udambu dambu huo. Allah Masud, hiyo Dickson Isaac Ambundo. Na vipi?
Justin Omar Bilali
Napigwa shuti habari mpira na kwenda nje. Upande bench la ufundi la Dodoma, Steven Mganga, Ambundo shavishwa mtu Darizi kule, wanateswa teswa tu KMC. Jamal Tegeta, Salmini Hoza akaamua kupiga kwa Seif Karie. Wamiliki wao Dodoma Jiji, Joe Jamani Wawa, Hoza Salmini Hoza, Steven Mganga. Mwamuzi anasema hiyo ni foul kuelekezwa Dodoma. Katika ima sasa Patrick Israel Mind, oh, amepita Jamal Sudi Mtegeta. Ni nzuri sana ukiwa unaongoza.
kula mtu Daris ya maana ile, Daris Mafuta alijitwisha ukaenda kambani. Aaron Ali Kalambo hakuwa na nafasi.
Saif Karie, mpira unakwenda nje. Toto Ali Ramadhani Oviedo. Nam filimbi ya tatu Malogo kutoka Tanga inaashiria kumalizika kwa dakika zote 90 za mchezo huu, na wakifaidika wenyeji Dodoma Jiji. Ule utamu katika kikosi cha Dodoma Jiji FC kiwa amepongezana namna hiyo. Hamisi Mchana akiwa anazungumza na Juma K Juma. Tunakwenda moja kwa moja chini kwa mwenzangu Elias Kambili kutoka Dodoma. Mimi ni Ulama Islam Kedede, mwenzangu alikuwa Nurdin Suleiman. Full time Dodoma Jiji FC 1 KMC 0. Kwaheri.